Naam, karibu. Harmonize ameanza ziara yake ya kwanza kutembelea kituo cha utangazaji cha Wasafi FM pamoja na Wasafi TV, na leo aliweza kutembelea hapo headquarters kuweza kukaribishwa na Baba Levo pamoja na uongozi mbalimbali wa Wasafi walikuwepo hapo kwa ajili ya kuweza kumkaribisha rasmi kwa ajili ya kuweza kutambulishwa tena Harmonize katika uongozi mzima wa Wasafi, wafanyakazi kuweza kulitambua jina la Harmonize nalo lina mchango mkubwa katika uanzishwaji wa kituo hichi cha Wasafi TV na Wasafi FM. Harmonize na yeye alitia mchango mkubwa kuweza kutoa idea mbalimbali wakati wanataka kuanzisha hii media ya Wasafi. Sasa leo Harmonize rasmi ameweza kupokelewa kwa kishindo hapo headquarters za Wasafi. Harmonize ameweza kupokelewa kwa heshima kubwa sana na uongozi mzima wa Wasafi, akiwemo mkurugenzi wa Wasafi TV na Wasafi FM ambaye ni Diamond Platnumz. Aliweza kumkaribisha Harmonize hapo kwa ajili ya kuweza kumtambulisha rasmi kwa wafanyakazi mbalimbali, kuweza kumtambua, kuweza kujuana, kwa sababu hii inakuja ni baada tu ya Harmonize kuweza kuwa na mahusiano ya karibu, mahusiano mazuri na bosi wake wa zamani huyo Diamond Platnumz. Hivyo kwa sasa kinachoendelea ni kuhusiana na Harmonize na yeye kuweza kuifahamu vizuri media ya Wasafi, kuweza kupata ushauri mbalimbali kutoka kwa Diamond Platnumz, namna ya kuweza kuendesha hiyo media, jinsi wanavyofanya kazi na watu mbalimbali. Hivyo leo Harmonize alikuwa ndo mgeni rasmi hapo katika headquarters za Wasafi. Hili ni jambo kubwa sana, mashabiki wameweza kushuhudia rasmi leo Harmonize ameweza kukaribishwa kwa kishindo kikubwa sana, pia akiwemo chawa mkubwa Diamond Platnumz ambaye ni Baba Levo. Yeye ndiye alikuwa kiongozi mkuu wa kuweza kumkaribisha hapo Harmonize kwa mara ya kwanza kabisa headquarters za Wasafi kuweza kutambulishwa tena, Harmonize kuweza kufahamika na wafanyakazi mbalimbali, kuweza kutambulika rasmi, kwa sababu tangu Harmonize aondoke katika lebo ya WCB hakuwahi tena kurudi hapo katika headquarters za Wasafi, na wakati huo tayari media ilikuwa imeshaanzishwa, hivyo Harmonize hakuweza kupata fursa yoyote. Leo ameweza kutia hapo maguu kuweza kutua kwa kishindo na kuweza kupokelewa kwa heshima kubwa sana Harmonize pamoja na uongozi mzima wa WCB kuweza kumkaribisha Harmonize, kwa sababu yeye pia jina lake limekuwa na mchango mkubwa katika uanzishwaji wa hii media ya Wasafi. Hayo ni maneno ya Diamond Platnumz wakati akitoa hotuba mbalimbali siku ya leo katika hafla fupi ambayo imeweza kufanyika hapo headquarters hapo Wasafi TV, kuweza kumtambulisha rasmi tena Harmonize kwamba ni mwanafamilia mpya ambaye huyu pia ana mchango mkubwa katika uanzishwaji wa hii media ya Wasafi. Yes bwana, haya ni machache ambayo tumeweza kukujuza kuhusiana na Harmonize. Leo ameweza kutua kwa kishindo hapo headquarters na kuweza kuwa mgeni rasmi, kuweza kukaribishwa kwa kishindo na uongozi mzima wa Wasafi kuweza kutambulishwa tena, kuweza kufahamika hapo mjengoni. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto.